Hii ni Knews Habari.
Hukumu ilisoma tarehe 10 mwezi wa 8 2023. Siku hiyo ya siku iliyofuata tarehe 11 tuliandika barua ya kuomba nyaraka zote muhimu kama sheria inavyotutaka tuombe nyaraka kwa barua ili kupeleka shauri kwa ajili ya kuandalia rufaa. Maana yake niseme sababu za rufaa kwenda mahakama ya rufaa. Kwa hiyo nyaraka ambazo barua ambayo tuliandika tarehe 11 mpaka sasa mahakama bado iliipokea, lakini bado mahakama haijamaliza mchakato wa kutupatia nyaraka ili tuanzie tuanze kuzifanyia kazi kwa ajili ya kupeleka sababu za rufaa mahakama ya rufaa na michakato mingine ya kimahakama ya kitaratibu za kisheria iweze kufuata. Kwa hiyo sisi tuko on time, tulishamaliza. Sehemu iliyobaki ilibaki sehemu ya mahakama. Lakini mbali na kuandika barua ya kuomba nyaraka ambazo ni proceedings, siku ile tulipewa tu judgment, hukumu, uamuzi, lakini hatukupewa amri za mahakama, tunaita drawn orders. Hatukupewa mwenendo. Tuliomba barua kuomba proceedings tunaita, ambao ni mwenendo wa shauri zima toka lilipo anza, kwa namna kwamba mambo yote yaliyorekodiwa pale mahakamani. Lakini tuliomba na amri za mahakama ambazo mpaka sasa hivi bado hatujapewa. Na mnamo tarehe 14 ambayo ilikuwa ni siku ya Jumatatu, sasa ya mwezi wa 8 2023, tuliandika notice of appeal ambayo ni taarifa ya kukata rufaa. Lakini hatukuandika tu taarifa ya kukata rufaa kwa sababu ni jambo lenye maslahi mapana ya nchi. Tuliomba rufaa hii ishughulikiwe kwa hati ya dharura. Kwa tulifaili pamoja, yani hiyo notice of appeal tuliiambatanisha pamoja na certificate of urgency, hati ya dharura, kwamba hili ni jambo ambalo kama ambavyo mahakama kuu ilishughulikia kwa udharura kwa haraka, nafikiri kila mmoja aliona, ilifanyia maamuzi kwa haraka na kwa udharura. Kadhalika wananchi wanataka kuona mwisho wa hili jambo kwa haraka na udharura kwa namna ambavyo mahakama kuu ilishughulikia. Kwa tulifaili hayo maombi, hiyo certificate of urgency pamoja na notice, vyote kwa pamoja viliambatana, tukiamini kwamba mahakama itafanya kwa udharura, italichukulia hili jambo kwa udharura kwa sababu lina maslahi ya taifa na mapana ya taifa. Lakini katika mchakato huu na serikali inatambua, ambao alikuwa ndo wajibu maombi pamoja na bunge, wote walishapata. Tuliwapelekea Dodoma, lakini pia tuliwapelekea kwenye ofisi za mwanasheria mkuu na wakili mkuu wa serikali kanda ya Mbeya. Kwa swala la kwamba rufaa inaendelea, pande zote zinajua, mahakama inajua, lakini upande wa serikali pamoja na bunge wanajua. Kwa tunachokisubiri ni mahakama ikamilishe kutukabidhi nyaraka, na sio kwamba tumekaa, huwa tunafuatilia, lakini kuna wakati tukiona muda unachelewa zaidi, basi tutawakumbusha kwa barua tena. Nafikiri sasa ni wiki ya 3 na kwenda ya 4. Ndio.
Umekuwa wakili kwa muda kidogo na una uzoefu katika haya. Unafikiri ni kwa nini kuna kuchelewa chelewa? Ina maana kesi za namna hii huwa zinachelewa hivyo katika hatua ya rufaa, au aina ya kesi zinazofanana na hii huwa mara nyingi huwa zinachelewa katika hatua ya rufaa, na kama zinachelewa sababu ni nini?
Siwezi kusema wanachelewa wanafanya nini, kwa sababu kwenye maslahi, kwenye mambo ya haki kuna neno moja hivi linasema hivi la Kiingereza, methali wanasema justice delayed is justice buried, kwamba haki iliyochelewesha ni haki iliyozikwa.
Lakini pia kuna msemo mwingine unasema justice hurried is justice buried. Is justice buried. Kwamba unaweza ukaiharakisha haraka haki, ukataka haki iharakishwe, kumbe utaacha mambo mengi, alafu ukaharibu hiyo haki. Ni kweli wananchi wanataka majibu, wanataka majibu ya haraka. Lakini kuhusu kucheleweshwa, niseme kitu kimoja. Kwanza tulikuwa na hofu kwamba kuchelewa huku kutatuletea shida zaidi, kwa sababu tayari bungeni kulikuwa kumepelekwa na miswada ya kubadilisha sheria ambazo sisi tulizisimamia haswa kwamba zimevunjwa. Kwa wakati shauri linaendelea, ilipelekwa miswada bungeni, na tarehe 16 mwezi wa 8 wananchi walitakiwa wakatolee maoni juu ya hizo sheria ambazo ni sheria namba 5 ya mwaka 2017 na sheria namba 6 ya mwaka 2017. Sheria hizo, kwa mfano, kuna sheria hii namba 6 ambayo inasema the Natural Wealth and Resources Contracts Review and Renegotiation of Unconscionable Terms Act number 6 of 2017 pamoja na the Natural Wealth and Resources Permanent Sovereignty Act number 5 of 2017. Hizi sheria ndio ziko kwa ajili ya zilitungwa kwa ajili ya kulinda rasilimali za nchi. Ziko na masuala muhimu sana ambayo mkataba wa IGA ulikiuka na umekiuka. Kwa hiyo ulikuwa unapelekwa bungeni na serikali ili bunge likafanya marekebisho ambayo kimsingi yalikuwa yanaenda kubariki mkataba wa nini? Wa IGA. Kwa hiyo baadaye bunge lilipoanza mwezi huu wa pita wa 8, bunge hili linaloendelea, tunaona serikali iliondoa hiyo miswada isiendelee mbele zaidi na kufanya mabadiliko. Unaona? Kwa hiyo kwa eneo hilo limetufanya na sisi kwa namna moja au nyingine limetupa kupoa. Limetupa kusema kwamba kuna kitu yawezekana serikali inataka kufanya juu ya haya masuala, kwa sababu kama bado ilikuwa ina nia ya kufanya utekelezaji wa huu mkataba kwa kubadilisha zile sheria, na sasa imerudi nyuma kutotekeleza hizo sheria, tafsiri yake ni kwamba ule mkataba unaendelea kuwa kwa namna ile ile, kwamba unakinzana na hizi sheria kama ambavyo na mahakama ilisema, ilibainisha. Pamoja na kwamba iliwapa ushindi upande wa serikali na bunge, lakini bado mahakama ilisema kulikuwa na mapungufu, ukiukwaji wa hizi sheria. Sasa kwenye mchakato wa mahakama, na matumaini yetu kwamba mahakama itatupatia hizi nyaraka kwa wakati, kwa sababu nayo inatambua kwamba hili jambo umma unataka kulijua hatima hili jambo. Kwa hiyo wananchi wao wavumilivu kidogo, sababu michakato ya kimahakama ya haki inahitaji utulivu, haihitaji papara. Na ili jambo liwe zuri, kunatakiwa kuwe na utulivu wa kutosha. Kusifanyike maamuzi au kusichukuliwe na hatua wakati roho ziko juu juu. Mnaweza mkafanya maamuzi kwa hisia, mnaweza mkafanya mambo kwa hisia, jambo ambalo linaweza kuwa na madhara baadaye. Unakuja mbona hili jambo alikuwa sawa. Kwa hiyo niseme tu, sio kwamba kesi hii itakuwa nje ya muda. Hapana. Mahakama inapochelewesha nyaraka huwa inatoa certificate, na ndicho tulichoelezwa na maafisa wa mahakama kwamba wanapitia, watatupa kama tutakuwa nje ya nini, ya muda. Wanatoa certificate of delay kwamba siku zitaanza kuhesabika kuanzia pale tarehe ambapo watatupa barua ya Pokea hizo nyaraka kuanzia tarehe ile. Kwa wananchi wawe wapole, wawe wavumilivu, lakini wasiache kumwomba Mungu, kuwaombea petitioners, wawakilishi wa wananchi, lakini pia kuwaombea mawakili wanaoifanya hii kazi, kwa sababu kumekuwa na shida kubwa, kuindana kumekuwa kwingi kwingi sana, kwingi, na tuna ushahidi wa kutosha hizi habari za kuindwa windwa, kuwekewa vikao vya kuzuliwa, kufanya nini, lakini mwisho wa siku tunamwachia Mungu, kwa sababu kama ambavyo nimesema na nilishawahi kusema kwamba mwanadamu yoyote ambaye pua yake imetazama chini atarejea huko huko ambako anataka kumtanguliza mwenzake. Kwa watu wasichukue nafasi ya Mungu, wamwache Mungu afanye sehemu yake, na sisi kama wanadamu tufanye sehemu yetu. Kikubwa sheria imetucholea mistari, kwa wote tucheze kwenye ndani ya nini, ya sheria. Lakini mwananchi anaposimama kusimamia sheria, kuisaidia nchi kusimamia sheria, wasimtafsiri kama ni adui. Alafu kuna wengine hatujaumbwa kutishwa wala kutikiswa. Unaweza ukatutikisa lakini tusitikisike. Kwa hiyo tuwe wapole, rufaa ipo inaandaliwa kwa utulivu mkubwa, na tuiache mahakama iendelee kufanya hicho inachokikamilisha, na mambo yatakuwa mazuri tu inshallah. Ndio.
Asante sana.
Hii ni Knews Habari.